Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bifadlihi tatanazzalu al-khairat war-rahmat wal-barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal-ghayat. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin ala sayyidina wa habibina wa mustafana wa mujtabana Muhammadin sayyidis sadat wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar al-hudati al-thiqat. Amma ba'd. Thumma uhayyi jam'akum al-karim ma'a hifdh al-maqamat wal-alqab tahiyatan mubarakatan min 'indi Allahi an assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rubba mutakallimin fi barakati sami'. Namuomba Mungu asimamie mazungumzo yangu kwa baraka ya wazee wangu ambao nataraji kwa baraka zao niweze kufanya lile ambalo wanalitarajia nilifanye. Wakati mzee wangu mlezi wangu Sheikh Abdallah Jamzuri akisema watu waache kukufurishana, nimeikumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari na vile vile al-Imamu Muslim na wengineo katika wanazuoni wa hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. Hadithi hii ukiitazama pengine imezoeleka, lakini ni hadithi ambayo imebeba maana makubwa sana katika kutengeneza tabia za watu. Mtume anatuambia nimeamrishwa an uqatila nnasa, neno hili nitaliacha kwanza, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Uqatila nitaliacha, nitaenda kufasiri kwanza neno annas, kisha nitarudi kwenye uqatila. Tukienda kinahau tunaweza tukaifanya lamu ya annas ni ya idafa, kisha tuseme hivi: umirtu an uqatila akhlaqa nnasi. Au tukenda pia kibalagha tunaweza tukasema hivi kwamba annas ni majaz mursal, dhukira almahallu wa urida alhal. Wametajwa watu, yamekusudiwa yaliyo ndani ya watu ambayo ni tabia na maadili ya watu. Kwa hiyo umirtu an uqatila nnasa ay akhlaqa nnas. Kabla sijatafsiri Kiswahili, turudi kwenye neno uqatil. Ikiwa kilichokusudiwa kule ni tabia za watu, basi tunaweza tukaamua tukasema Mtume anatuambia nimeamrishwa kuzipiga vita tabia mbaya za watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ukiikusanya hii shahada unaenda kupata kitu kinaitwa ad-din, ambayo ulama wanatuambia ad-dinu huwa al-khuluqul hasan, Dini maana yake ni tabia njema. Kwa hiyo nimeamrishwa kuzipiga vita tabia mbaya za watu mpaka wawe na maadili na tabia njema. Tafsiri ya pili ya uqatil tunaweza tukaibadilisha, kwa sababu moja katika maani za faala ni lishtiraki baina alithnain kama inavyojulikanwa. Hivyo tunaweza tukaitafsiri kwamba umirtu an ujahida akhlaqa nnasi hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamrishwa kupambana kuzifanyia mujahada tabia mbaya za watu na kuwavua katika tabia zile, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, mpaka waingie katika maadili na tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndo Mtume akatuambia innama buithtu liutammima makarimal akhlaqi, hakika si lengine lolote alilonituma nalo Mola subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kutimiza tabia tukufu. Kwa nini? Mitume waliotangulia na wao pia walikuja na dini hiyo hiyo ya tabia tukufu ambayo ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo mtume alikuja kuendeleza pale ambapo ndugu zake mitume walipaacha. Muislamu ambaye kwamba anajinasibisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni yule ambaye ataipiga vita nafsi yake kuweza kuachana na tabia mbaya, ambao moja katika tabia hizo ni swala zima la kukufurishana, ambao moja katika tabia hizo ni swala zima la kujikweza, ambao moja katika tabia hizo ni swala zima la kujiona bora kuliko mwingine. Haya yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliamrishwa kuja kuyapiga vita mpaka watu waingie katika tabia njema. Ndio maana Ibn Qayyim al-Jawziyya akatuambia ad-dinu huwa al-akhlaq faman zadaka fil akhlaqi zadaka fit tadayyun, dini ni tabia njema, atakayekuzidi katika tabia amekuzidi katika udini, yani katika kujipamba na tabia za dini. Hivyo basi, ikiwa shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah ndo Uislamu wenyewe, na Uislamu ni tabia njema, basi kama unajikuta bado una tabia mbaya na huku unajiita Muislamu, Uislamu hapo utakuwa na mapungufu. Wassalamu alaikum warahmatullah.